Nimetanguliza samani.
Haya.
Dadangu, inawezekana vipi?
Hela gani?
Yaani mimi nijaze ndoo hii, nijaze hela kweli dadangu?
Nitakomana kazi ya shamba, vibarua nikutunze, utapata amani.
Yaani angenikuta nikwambie. Yaani ningewakalisha wote hapo niumuulize na yeye kama ndo tabia yako unaoifanya.
Ila naweza nikageuka hivi kama sikuoni hivi kitandani.
Mke wangu. Ah, sina wasiwasi mke wangu.
Naona kama huo usiku unatoka wewe.
Hapana. Unajua.
Dadangu, inawezekana vipi? Yaani mimi nijaze ndoo hii, nijaze hela kweli dadangu? Hata kama dadangu nina umaskini aina gani dadangu, sina uwezo wa kujaza ndoo hii dadangu.
Huwezi kujaza hela.
Siwezi dadangu.
Nenda. Nenda, toka.
Please dadangu.
Toka.
Nakuomba dadangu.
Usitafute balaa na mimi. Nimesema ondoka.
Nakuomba dadangu. Nakuomba.
Wewe mkaka, naomba uondoke.
Nakuomba dadangu.
Usinitafutie balaa, nisije nikakuitia mwizi hapa. Toka! Usitaki nikuitie mwizi. Mwizi!
Bantu, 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 bantu. Hey, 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 hey. Bantu, bantu, bantu. Namumbule, namumbule, mumbule. Hey, hey. Omwana ali kungu. Hey.
Hey!
Wateja, wateja, wateja. Wateja. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Redio yangu sija. Yo, yo. Redio yangu sija. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Hey! Nimeona, nimeona, nimeona. Nimeona. Ndo huyu. Nimeona, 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 nimeona. Hey! Tapata wapi sasa mizimu? Nimejua, nimejua, nimejua. Nimejua. Ndio huyo mwanamke mnamtaka. Mizimu, mizimu. Ah, nishajua hapo. Nimeona, nimeona, nimeona. Mmenionyesha, nimeona. Kwanza nifuatilie basi. Kwanza. Sasa hizi
Salamu, umetokea? Nashangaa ghafla tu umetokea hapa ukutani, tena umetokea kwa kishindo na unaonekana ni mganga.
wasiwasi za nini? Wasiwasi za nini? Za nini?
Lazima niwe na wasiwasi. Umetokea wapi? Umepitia mlango gani wewe?
Nimetoka huko na nimepita hapo mlangoni hapo. Lakini nimegonga sijakuta mtu.
Muongo, ungekuwa umetokea mlangoni ningekuona tu natokea kule, lakini ghafla tu na kishindo huko hapo.
Nijua hamna mtu ndo. Nimepita mlangoni.
Umetokea wapi na una shida na nani? Kwani una shida na nani wewe?
Nina shida na wewe. Na wewe mtoto mzuri. Mrembo. Mashallah, umeumbika. Hebu simama tuone. Simama. Simama. Simama.
Staki, umekuja kufanya nini hapa? Sinaga mazoea na waganga na sinaga rafiki yoyote yule mganga.
Lakini si mizimu imeniagiza.
Mizimu ya wapi?
Mizimu ya huko Nzule imeniagiza.
Imekuagiza nini?
Mrembo mzuri inabidi uwe mke wa mganga wewe. Wewe sogea hapa.
Kama ni mizimu, sisi wenyewe kwetu tuna mizimu. Ipo mizimu ya kina Mzee Stambuli, mizimu ya kina Mzee Yazidu, kina Biti Ali, kina Biti Dua, kote kuna mizimu. Kama ni uchawi na sisi wenyewe nyumbani upo uchawi. Usinitishe mganga wewe. Usinitishe.
Bana, unakuja juu na wewe. Kaa hapo tuongee vizuri.
Nakuja juu kwa sababu wewe mwenyewe ulikuja juu na wewe kaa pale. Sikai mpaka na wewe ukae, kaa pale.
Tuongee basi, kaa hapa mtoto mzuri.
Kaa kwanza wewe.
Umeumbika mtoto mzuri, mashallah.
Kaa kwanza wewe na mimi ndo nitakaa.
Umefaa.
Sitaki kukaa. Kaa kwanza wewe.
Basi nikae chini mimi. Hata kitu hujanichukulia nasema nikae.
Kaa.
Nikae wapi?
Nakupa kiti. Kaa pale. Kaa pale.
Kwanza nakaije pale na mtoto mzuri wewe nakusogelea.
Kapo hapo.
Ah, wewe hapa. Hasa mrembo. Unajua nini mrembo?
Sema kilichokuleta.
Mizimu imeniagiza. Mrembo mzuri wewe, inabidi wewe mka mganga wewe.
Sema kilichokuleta. Sitaki kelele. Kwanza unanuka jasho. Ndio maana nilikwambia ukae pale. Sikutaka kukaribiana hivi. Unanuka jasho. Yaani umekuja tu nasikia kiharufu cha beberu. Sema kilichokuleta.
Nimeagizwa na mizimu uwe mke wa mganga wewe.
Sitaki kuwa mke mganga. Hivi we mganga, una akili kweli? Zinachaji kweli?
Zote.
Yaani huko kote ulikopita hujaona wanawake mpaka uje hapa kwangu?
Sasa hao wanawake hawapo, wameniagiza, mizimu imeniagiza.
Sasa mimi sikutaki, na ukaiambia vizuri mizimu yako, sitaki, sitaki na sitaki mpaka hiyo mizimu. Tena naomba uondoke.
Unakataa mizimu?
Nimesema naomba uondoke, sitaki mizimu. Kama mizimu hata sisi wenyewe kwetu nimekwambia ipo mizimu kwa kina mzee Stambuli. Nimesema uondoke. Naomba uondoke.
Ni mizimu imeniagiza.
Ondoka na mizimu yako wote, nendeni kwenye mizimu yako huko.
Niende wapi? Tuende wote.
Waliokutuma rudi. Wewe naona hujajua vizuri akili yangu. Nishachanganyikiwaga toka muda ile kabla hujachanganyikiwa. Mimi nilishachanganyikiwa kabla ya wewe kupata huo uganga. Mimi tayari nishakuaga nishapata uganga muda. Da, nimefanya kazi ya uganga, sijui hapa nimefanya uganga. Mote mikoa yote Tanzania hapa nimevuruga kama ni uganga. Baadaye nikaona hainisaidii chochote. Nikaamua zangu nitulie. Namhitaji mwanaume aliye bora, namhitaji mwanaume anayejielewa, anayejitambua, mwenye pesa. Sio mjinga mjinga kama wewe. Naomba uondoke. Tena kufumua wewe mpaka na mizimu yako. Subiri. Ndio shetani hapa.
Karibu.
Asante mwanangu, imeshakaribia. Dadako yuko wapi?
Dada hayupo, ameenda sokoni.
Ameenda sokoni.
Eh.
Hamjapika kweli wanangu hapa, maana nasikia njaa.
Yaani mamdogo tumekula sasa hivi. Yaani tumekula tu na dada kaondoka.
Njaa inaniuma kweli kweli. Ah, basi hamna shida, lakini nitavumilia. Lakini wanangu, mjitahidi kupika chakula kingi kingi, hata kama mgeni anakuja ghafla akikute chakula ndani. Sio mnapika ka chakula tu kwa kuwatosha nyie.
Ni kama dharura tu mamdogo, chakula kimeandaliwa kidogo, kikaisha kote. Kwa hiyo tusamee tu.
Itakuwa mmezoea hivyo bwana. Ah. Lakini hamna shida, nitavumilia tu, maana ndo kama hivyo wanangu, sijui mpoje.
Haya bwana mamdogo, basi niambie.
Dadako mzima lakini maana sio yani nina usongo wa kumuona.
Yaani mamdogo, dada hawezi ukamkuta, yaani hawezi akarudi sasa hivi. Maana safari aliyoenda nahisi ni ndefu kidogo, maana anaweza akarudi kama hata giza limeingia vile.
Ha? Kosa hivi kashaanza kuja usiku nyumbani.
Hamna. Haja, yani ni mara moja moja tu, sio siku zote, ila leo nahisi kama ni safari ndefu kidogo katoka, ila huwaga toki.
Hey, mwana uje kana andia mambo ya dunia. Tabia gani hiyo ameanza? Hey, hey, hey. Yesu! Hey. Na hivi nikajua labda nikikaa tu kidogo hapa atanikuta.
Ndio hivyo mamdogo, msamee tu dada yangu, atarudi.
Ah, haya mwanangu, tusiende mbali sana. Hayo ninayasikiaga huko. Hivi ni kweli kweli hapa mnaishije? Yani dada yako unavyomuona muona.
Mambo gani hayo mamdogo?
Maana kuna yapo ya tetesi tetesi ninazozisikiaga huko barabarani. Hata watu wananiambia kweli dada yako anavyokujaga, yani unavyomuona muona wewe. Hakuna watu wanaokuja hapa nyumbani.
Watu?
Ndiyo, watu.
Mbona hata hakuna watu wanakuja hapa?
Wanaume je?
Wanaume hapana.
Kweli?
Hawaji mamdogo.
Basi walioniambia ni waongo, ila nimesikia.
Kwani kuna nini mamdogo?
Subiri nikuelezee mwanangu, maana wewe ni mtoto wa kike. Wana na wewe utapitia, ujifunze kupitia hilo. Nimesikia dadako, nasikiaga hapa wanakujaga wanaume wanamfuata kwa ajili ya kutaka kumuoa.
Kumbe ni hilo mama mdogo, mimi nikajua labda jambo kubwa kabisa. Yaani nikajua ni kubwa kuhusu wanaume tu. Wanakuja. Waga wanakuja, lakini si unajua tabia ya dada, yeye huwaga anawatimua.
Ndio nimesikia wanakuja, ila yeye anachotaka nataka naye tapika hela. Kwa kweli huyu mtoto tabia gani ameikuta huko? Ameikuta wapi hiyo tabia?
Hii timu ya kwanza ndio kocha anafundisha timu hapa sasa nimepata kazi.
Alafu wewe mkaka unapenda kuongea sana. Wewe si ndio ulifika nyumbani pale ukaja na porojo zako? Kwa wewe pana kitimu hapa ambacho mimi kitanitisha. Na si ulisema una uwezo wa kutapika hela wala kunya hela wewe? Unataka nini?
Yes, dadangu. Sasa nimepata kazi pale timu ya taifa pale. Hatuna kadeni. Nimeamua nifundishe timu.
Kelele kelele wewe, sijakuulizia habari za kazi. Kazi sio kazi, kupata kazi sio kazi. Usinitishe wewe. Tena tena na mimi. Nilishasema sikupendi, sikuhitaji.
Dada, mbona unatia mgumu?
Alafu nyie sijui huwa mnaambizana nyie, maana wewe sio wa kwanza. Kaambia nao vinyamkela vyako. Kanijia mpaka na mganga. Kwa hazi gani ulionayo wewe mpaka ukanitisha mimi? Kwa hazi gani ulionayo?
Dada, unioni nilivyo alikuwa ndi Sam dada. Nataka mwanaume aina gani wewe?
Uendisamu wako mimi unitishe? Kwani nimekutana na maendisamu wangapi huko? Babangu mwenyewe alikuwa handsome. Kenge mmoja wewe.
Kwa hiyo unakaa tu kimya hapo, unatoa tu macho yako tu kumshauri dada yako. Ila wewe unakaa tu umefurahia. Eh? Umechukua jukumu gani ulivyoona hivyo? Eh? Hata kuniambia mamako hapana, hadi nimesikia kwa watu. Tabia gani hiyo mlio? Sijui mmeikuta wapi nyewe watoto nyewe? Mbona mnataka kuniaibisha? Eh? Mnataka kuniaibisha kwa nini? Haya dada yako, kesho nitasikia wewe. Nini tena yeye? Eh? Ni nini hicho? Eh? Jamani. Hadi namkumbuka dadangu, angekuwepo ningemuuliza hii tabia mtoto alikoikuta. Sijui ameikuta wapi. Eh? Yaani na wewe yani ushaniuzi, na wewe. Maana umekaa tu hapo kimya kiasi, umekaa kaa tu unaniangalia hivi na mdogo. Unaniangalia unachekelea. Yaani huyu mtoto ameshanivuruga. Yaani kichwa changu penyewe hapa kipo sawa kabisa. Hey, yaani huyu mtoto yaani angenikuta hapa nyumbani nikwambie. Angenikuta. Sijui nimsubiri tu. Sijui nakimbilia wapi, nakukimbilia. Sijui nimsubiri. Yaani angenikuta nikwambie. Yaani ningewakalisha wote hapo niumuulize na yeye kama ndo tabia yako unaoifanya.
Mama mdogo samani.
Sio samahani, yaani hapa simuelewi mtu, simuelewi mtu.
Mama mdogo tusamee sisi.
Nenda bure tata. Sijui tabia kaikuta wapi? Sijui ruigo oro rwako koko mwana ujuse. Tata. Yaani huyu dadako huyu sasa. Hebu kwanza nikae. Kwanza. Unielekeze vizuri. Kwanza unielekeze vizuri maana naona na wewe naona kama upo sawa na dada yako. Yaani wewe mtoto upo sawa na dada yako, niambie vizuri. Niambie vizuri nikuelewe labda. Niambie.
Dada, mbona tunafikia mbali? Ni swala la amani na upendo.
Eti amani na
Dada, tangu tumekutana siku ile umesuka twende kilioni. Ningeenda huko ningetafuta hata 2500, singeenda kubadilisha msuko.
kaka, samani. Tena nakuita kaka kwa kukuheshimu. Kajamba nani?
Mama mdogo, kwani mwanaume ukiwa haumtaki unafanyaje?
Sio unafanyaje? Eh? Sasa hata kama mwanaume ndio umtaki ndio umwambie atite hela. Anye hela, akohoe hela. Wewe akojoe hela, akojoe hela. Wewe umewahi ona wapi? Ulipowahi ona? Au umewahi hata kwenye vyombo vya habari kweli? Kusema mtu anakojoa hela, anatita hela. Kaikuta wapi hiyo yeye? Eh? Kaikuta wapi? Amezaliwa na nani huyu mtoto huyu? Eh?
Mama mdogo, tusamee. Msamee dada yangu.
Sio nikusamehe. Yaani hapa nishalivurugwa. Yaani hapa mmeshanivuruga kabisa. Hivi naondoka. Hivi namwambia akija. Mwambie akija tu anipate nyumbani. Na nitakachomwambia nikimpata asipokuja. Hey, yaani hivi ndo naondoka. Yaani aje, umesikia? Hey, anipate. Asije aone.
Naomba ujiangalie sana. Tena jiheshimu kabla hujaheshimiwa wewe.
Unanielewa? Mimi sio Mnyakyusa mwenzenu. Mimi mtoto wa Kimakua. Umenielewa? Tena kaa mbali na mimi. Kaa mbali na nani? Kaa mbali na mimi. Sasa endelea, nitakuja nikudhalilishe hadharani mbele ya umati wa watu. Alafu ndo ukajua kama nafaa au sifai.
Nisi
Nilishakwambia kama una hela kaa mbali na mimi, kama una hela njoo kwangu, kama una hela kaa mbali.
dadangu, mbona sikia kote? Dada nakupenda.
Wewe
Mashoga tu hawa. Vitu vyangu nilijua tu leo ni siku ya Jumapili, binti anatakiwa kula nyama. Mizimu, msaidieni tu, huyu alinikataa, msaidieni. Japo huko mbeleni labda atakuwa mke wangu. Hapo sawa. Asante mizimu.